Okay, karibu tena, natumaini hujambo, mimi pia sijambo. Kama hujasubscribe na bonyeza alama subscribe, bonyeza alama kengele uzidi kupata taarifa zetu mbalimbali pindi tunapoziweka. Sasa bana, ikiwa zimebakia siku chache kabla kwenda kuanza kwa michuano ya AFCON itakayopigwa katika nchi ya Ivory Coast. Sasa TFF wametoa kikosi cha wachezaji ambao watakwenda kuiwakilisha Tanzania katika michuano hiyo. Katika kikosi hicho miongoni mwa nyota waliojumuishwa ni nyota machachari, nyota anayejua kufunga magoli, anayekipiga katika ligi kuu ya Norway. Nataka nikakuletee maelezo mafupi kuhusu mchezaji huyu ambaye amekuwa ni gumzo mitandaoni Ulaya pamoja na Afrika. Mchezaji huyo kwa majina kamili anajulikana kwa jina la Amahl William Nivas Pellegrino almaarufu kama Pellegrino. Amezaliwa mwaka 1990 tarehe 18 mwezi wa 6. Amezaliwa katika taifa la Norway na kwa sasa ana uraia pacha ambapo ana uraia wa Tanzania na uraia wa Norway. Wazazi wake wote ni wa Tanzania, ndio maana anaweza kuwa na uraia pacha ambapo sasa anaweza akawakilisha Tanzania pamoja na Norway. Ana ndugu watatu wanaoishi nao ambao ni kaka zake wanaojulikana kwa jina la Anwar, Domi na Raul Pellegrin. Maisha yake ya soka alianza akiwa na umri wa miaka 22 na alipitia vilabu mbalimbali katika taifa la Norway na katika mataifa mengine mbalimbali kama vile Saudi Arabia na mataifa yanayozunguka Norway. Kwa sasa anakipiga katika klabu ya Bodo Glimt inayoshiriki ligi kuu ya Norway, ambapo ndipo alijipatia mafanikio makubwa akiwa anaitumikia timu hiyo katika msimu uliopita na msimu huu kwa sasa. Nafasi anayocheza uwanjani anaweza kucheza kama left winger, pia anaweza kucheza kama left midfielder na anaweza pia kucheza kama center forward. Mchezaji huyu ana thamani ya euro milioni 1. Mafanikio binafsi aliyopata katika ligi ya Norway ni kama ifuatavyo. Katika ligi amefunga magoli 25 na kutoa assist 14 katika mechi 29 alizozicheza. Pia alicheza katika mashindano ya UEFA Conference ambapo aliweza kufunga magoli 3 na kutoa assist 1 katika michezo 6 aliyocheza. Katika raundi ya kwanza ya UEFA aliweza kucheza katika mechi 6 na aliweza kufunga magoli 5 na kutoa assist 4. Huyu amekuwa ni mchezaji mwenye kiwango kikubwa, amekuwa na uwezo mkubwa sana wa kufunga katika ligi yake anayoichezea, na hivyo ameweza kujinyakulia tuzo mbalimbali na aliweza kuisaidia timu yake kuweza kuchukua kombe na yeye kuwa mfungaji bora katika ligi ya Norway katika msimu ulioisha wa 2022 na 2023, na pia mpaka sasa bado anafanya vizuri. Huyo ndio Pellegrino ambaye kwa sasa ameitwa katika kikosi cha timu ya Taifa Stars kitakachoenda kuiwakilisha Tanzania katika michuano ya AFCON mnamo mwaka ujao mwezi Januari nchini Ivory Coast. Na hayo ni machache kwa sasa kumuhusu mchezaji huyu anayejulikana kama Pellegrino. Naomba usisahau kusubscribe, kulike, comment na share ili upate taarifa zetu mbalimbali tunapoziweka. Asante sana.